SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mtaka amesema uongozi wa Mkoa wa Dodoma utahakikisha kuwa unaondoa urasimu wa wawekezaji kuwekeza nchini Tanzania pamoja na kuboresha mazingira rafiki na salama ya kufanya uwekezaji hasa jijini Dodoma. Akizungumza mara baada ya kufanya ziara ya kutembelea ujenzi wa kiwanda cha kuzalisha mbolea ya asili cha Itracom kinachojengwa katika eneo la Nala nje kidogo ya jiji la Dodoma, Mtaka amesema lazima wahakikishe urasimu wote unaondolewa ili kuwepo na mazingira bora ya kuwekeza.
Kwa hiyo my message ni hiyo kwamba serikali, sisi kama viongozi wa serikali mkoa wa Dodoma tunawakaribisha watu wote wanaotaka kuwekeza na tunawahakikishia kwamba kama viongozi wa serikali ya mkoa tutahakikisha unafuu wa uwekezaji kwenye mkoa wetu. Sisi wenyewe viongozi wa serikali tukibeba dhamana ya kuwasaidia wawekezaji wetu kuepukana na urasimu ambao wakati mwingine unawakwamisha au unawapa kigugumizi cha kuja kuwekeza kwenye nchi yetu. Sisi kama mkoa tuko tayari, na eneo hili la mkoa wa Dodoma, la jiji la Dodoma, eneo la Nala lina hekari 3,000 ambazo zimepimwa, ambazo zina barabara.
Amekemea tabia ya wawekezaji kuondoa wafanyakazi wanaowasilisha mawazo yao mbele ya viongozi wao wa kiserikali pindi wanapowasili na kudhuru katika eneo la kiwanda hicho, na kutaja hatua hiyo kuwa haikubaliki katika sheria za Tanzania, huku akiweka msisitizo kile alichokitaja kama ni Watanzania kupewa kipaumbele katika swala zima la ajira.
Viongozi wakija wakazungumza na watumishi, halafu wale watumishi waliozungumza na viongozi mkawafukuza, tafsiri yake mmedharau viongozi waliokuja. Kwa hilo jambo lisijirudie, msije mkarudia jambo la aina hiyo kabisa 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 kabisa. Wakija viongozi wakizungumza, kazi yako ni kusikiliza na kusema haya tunaondoka nayo vipi basi. Kwa sababu hata sisi kwa akija mwekezaji mwenye kiwanda tunazungumza mambo ya msingi yanayohusu watu ambao wanamwakilisha mwenye kiwanda basi.
Awali mwakilishi wa Itracom nchini Tanzania Bwana Samson Rubenga ameeleza sababu ya kufanya kazi usiku na mchana na katika kuhakikisha kiwanda kinafikia lengo.
Nafikiri mwezi mmoja unusu, miezi miwili, mama mwenyewe alikuwa anaapisha wakurugenzi wetu, akasema kuna changamoto tunayo ya mbolea, ilikuwa ya mbolea pamoja na taxi hizi zimeongezeka kwenye simu, kutransfer pesa kwenye simu. Akasema kuna kiwanda kinajengwa Dodoma cha Itracom, yeye mwenyewe tutahakikisha huu mwaka tunawasaidia wanafanikisha kiwanda na kuanza kuzalisha mwaka kesho. Sisi hapo hapo asubuhi tulifanya mkutano wa kwetu, tukasema tufanye nini? Tukasema twende na spidi. Ndio hii spidi mnaona ya miezi miwili, unaona ni kazi kubwa. Kuna sehemu mkutembea kule, kuna sehemu wamesha anza kufanya misingi ya kupandisha nyumba kule, hatukuweza kuwafikisha kule. Sasa hicho yote ukiangalia mwaka kesho, kama msimami mtusaidie, hatutaweza kuzalisha, tutakuwa hatukutimiza lengo la mama. Itakuwa kosa letu, lakini na nyinyi nafikiri mtajibika, sababu mtakuwa hamkuweza kusimamia.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Dodoma Mheshimiwa Jabir Shekimweri amesisitiza masuala ya kiusalama miongoni mwa watendakazi katika kiwanda hicho, huku mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Mavunde akisema.
Mradi huu pia ulilenga katika kuhakikisha kwamba tunaibua na kuchochea ajira kwa vijana wetu wa Kitanzania. Na idadi iliyosemwa hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kubwa kwa uwiano. Kwa tungeiomba serikali kupitia sheria namba 1 ya mwaka 2015 ambayo inaelekeza juu ya kazi ambazo zinapaswa kufanya na Watanzania na zile ambazo zinapaswa kufanya na wageni, waliangalia eneo hili ili tuweze kuchochea ajira zaidi kwa vijana wetu wa Kitanzania na wengi zaidi waweze kupata ajira kupitia mradi huu.
Kwa hiyo kwa ziara ya leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nakupongeza. Na la mwisho ni hili ambalo limejitokeza hapa la changamoto za wafanyakazi. Limenisikitisha kwamba watu kwa utamaduni wa nchi yetu sisi tunapenda watu waongee madukuduku yao. Kama kuna watu wa kwanza kwenye engo ya usalama wanaohusika na usalama wa kiwanda hichi ni watumishi. Wanaweza wakakufanyia hujuma kama hawana furaha na kazi wanazozifanya.
Kwa hiyo swala la kuwa na mtu wa utumishi au mtu wa mahusiano, na mimi ningeshukuru angekuwa Mtanzania kwa sababu ndio wanawafahamu hao jinsi ya kuishi nao vizuri sana, au kaweka pacha ya Watanzania na Warundi ili kumanage hiyo culture differences, itasaidia sana.
Kukamilika kwa mradi huu ni kuchochea ajira zaidi ya 3,000 na unatarajiwa kukamilika katika nusu ya mwaka kesho. Mimi ni Ronald Sonyo na hii ni SAVP TV.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.